Kwa wadau wote, endeleeni kuwekeza katika teknolojia rafiki kwa mazingira tulionayo. Ongezeni thamani ya madini tunazozipata na kuhakikisha usalama wa wachimbaji wetu ili wasipate matatizo ya kuangukiwa na maudongo. Eneo la pili la msisitizo kwa wadau tena, endeleeni kuimarisha ushirikiano kati ya wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati na wachimbaji wadogo pamoja na taasisi za fedha kwa lengo la kuongezea mitaji, maarifa, elimu zaidi ya utendaji kazi, fursa za masoko ili kuchochea tija na ajira zaidi. Na tatu, kwa taasisi zote za umma na binafsi, endelezeni ujenzi wa miundombinu wa kudumu hapa, kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa wa Geita na timu yake kuendeleza viwanja hivi vya maonesho, ikiwemo kujenga mabanda ya kudumu kwa hadhi ya kitaifa na kimataifa. Haya nimeshayaeleza kwa upande wa sekta ya umma, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamieni halmashauri zetu zinakaa pamoja na kupanga aina ya miundombinu ya kujengwa hapa, na miundombinu ni ile ya kudumu ili eneo hili liendelee kuwa na hadhi ya kimataifa. Nne, kwa makampuni yote ya madini, endeleeni kuzingatia uwajibikaji wa kijamii na utunzaji wa mazingira ili kutekeleza miradi ya kijamii na kulinda mazingira kwa manufaa ya wananchi wanaozunguka migodi hiyo. GM tumesikia mnafanya, mnatenga fedha kwa ajili ya jamii, mnahabarisha halmashauri, wanazipangia mpango kazi na mnagharimia. Kwenye hili naomba niwasisitize tu GGM na wengine wote mnaotoa fedha hiyo, kwa kuwa nyie ndio mnaojenga miradi hiyo, msipandishe gharama za ujenzi zikapunguza viwango vya fedha zilizokwenda kuwanufaisha wananchi. Toeni bei halisi na mjenge kwa bei halisi ili tuwapate miundombinu mingi zaidi kuliko kujenga shule kwa shilingi milioni 100 wakati shule tunajenga madarasa kwa shilingi milioni 50. Tano na ya mwisho, kwa wizara yenyewe ya madini, mkoa wa Geita ukiwemo na wadau wengine, hakikisheni kuwa wananchi wanashiriki kamilifu kwenye fursa zote zinazotokana na rasilimali hii ya madini ambayo imebahatika kuwa nayo kwa kiwango kikubwa, ili wananchi hawa waweze kupata maeneo, wananchi hawa wachimbe kwa uhuru, wananchi hawa wachenjiwe kwa urahisi, wananchi hawa wapate ajira na watoe ajira, wananchi hawa wafanye biashara na wananchi hawa wafanye uwekezaji mkubwa. Kwa maelekezo yangu haya matano muhimu yakatekelezwa na yasimamiwe na viongozi wa serikali mlioko kwenye maeneo haya. Malengo yetu ni kuifanya sekta ya madini iweze kukua na ilete manufaa kwetu Watanzania. Kwa mara nyingine nitumie nafasi hii kutoa pongezi kwako Mheshimiwa Shigela, mkuu wa mkoa na timu yako yote, Wizara ya Madini na wadau wote wa maonesho haya. Hakika mwaka huu mmeleta mabadiliko makubwa sana, na niamini kwa uwekaji wa taa hapa patakuwa na matukio ya masaa 24, na ili mradi mmejenga jukwaa hapa. Tunao wasanii wengi akiwemo Magambo Jeshi, wapate kuburudisha hapa, na wananchi wanapita huko wanajifunza, wanakuja Batema, wanaburudika hapa, wanaenda kuendelea, wanaburudika hapa, wanaendelea kuendelea kuburudika huko. Kwa haya ndio mambo ambayo tunahitaji hapa yaendelee. Nirudie tena kutoa wito kwa taasisi zote za umma na binafsi kuunga mkono wa juhudi zetu hizi za serikali za kuhakikisha kwamba majengo haya yanakuwa ya kudumu. Na mimi pia niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kuwapongeza hawa waliotuunga mkono mwaka huu. Siwezi kutoka hapa bila kutamka majina yao. Na wananchi, nitatamka mmoja baada ya mmoja. Kila nikimtamka tuwapigie makofi mengi. Mwaka huu wameleta hizo bilioni, mwakani watuletee matilioni tena, ili hapa pawe na nani. Ya kwanza, Benki Kuu ya Tanzania, piga makofi kwao.